Nikushukuruni nyote wananchi na viongozi mliojitokeza kwa wingi kuja hapa kushirikiana nasi katika shughuli hii. Mambo ninayotaka kuyasema ni machache. La kwanza niseme kwamba sisi katika nchi za Kiafrika uchumi wetu unashindwa kukua, na tatizo kubwa tuliyokuwa nalo ni kuuza mazao ghafi. Tuna tatizo kubwa la kuuza vitu kama vilivyo badala kuviongezea thamani. Kule bara wanazalisha pamba, inakwenda nje, inatengenezwa nguo, hizo nguo zinaletwa kwetu kutuuzia sisi wenyewe tuliozalisha pamba. Wakati mwingine zinakuja nguo zishavaliwa ndio tunakuja kuuziwa sisi. Lakini si pamba tu, hivyo ndivyo ilivyo kwa mazao yote ya biashara. Hapa kwetu tumeona kuna mwani, kuna karafuu. Lakini tunachopoteza ni mambo matatu makubwa. Kwanza, tunapoteza ajira. Tungeweza kufanya usarifu hapa, tungeajiri watu wengi. La pili, tunapoteza bei nzuri, kwa sababu wao wakishasarifu wanaturudishia sisi huku kwa bei kubwa kuliko sisi tuliowauzia. Lakini la tatu, tunakosa soko la uhakika. Kwa sababu gani? Kama mlivyoambiwa hapa, kiwanda hichi kina uwezo wa kununua kikikamilika tani 30,000. Sisi hapa Unguja na Pemba bado hatujafika tani 30,000. Tunakaribia tani 20,000. Kwa maana hiyo ni kwamba kutakuwa na soko la uhakika wa mwani wowote utakaozalishwa utaweza kununuliwa hapa. Kwa hivyo maamuzi haya tumeyafanya kwa makusudi kwamba sasa tuongeze thamani katika mazao yetu sisi wenyewe, tuwauzie mazao yaliyokuwa yameshaongezwa thamani kwa bei kubwa, na hii itatusaidia kwa sababu hawa watakaofanya kazi hii watapata bei nzuri, lakini na wakulima tutaweza kuwalipa bei nzuri zaidi, ambacho ndio kilio cha muda mrefu cha wakulima wetu wote.
Kiwanda hiki jueni ni cha kusarifu mwani uwe kila dizaini ile tulotarajia.
Matango haki cha kwanza kiwanda hiki Afrika Mashariki hakijawahi tokea.